Fellow Kenyans, today I'm here to expose wizi wa chai ambayo imekuwa ikiendelea across this particular country. Wizi ambao umekuwa ukiendelea kwa masherehe, kwa mahoteli, kwa manyumba. Unajua ukienda mahali uambie mtu nimwagie chai kikombe moja, na mtu anakumwagia chai inafika hapa, na mtu anahesabu ya kwamba hii ni kikombe full. This is not a full cup. Hii si kikombe ambayo imejaa, manake kuna haka kaspace ambako kamebaki from here to here. Kuna kaquarter ambako kanapotelea hapa. Chai kikombe ambayo imejaa, mtu akikwambia nimwagie chai, mwagie mtu chai ijae, ijae hivi mpaka imwagike, mpaka imwagike. First sip ya mtu ya chai yafaa kunywe ikiwa hapa. Manake ukienda kwa sherehe alafu wakumwagie chai ikuwe yote inafikanga hapa, inafika hapa, you cannot kili. Alafu wewe umekunywa chai hivi vikombe 10 na kuna yenye imekuwa ikipotelea aka kaquarter from here to here, na wewe umekunywa chai vikombe 10, watahesabu umekunywa vikombe 10, lakini kuna kikombe moja ambayo imepotea kwa sababu ya hizo nusu nusu ambazo huwa zinabaki hapa. Kwa hivyo chai imeikuwa ikinikijazwa so that you can clearly tell ukienda mahali kwa sherehe umekunywa chai vikombe ngapi. Hii si chai full, chai full ni hii. Washenzi wamekuwa wakituibia and this matter has to be addressed. Thank you very much.